Karibu tena tuendelee kufahamu yale ambayo yameendelea kujiri katika mitandao ya kijamii, na tukiwa bado tuko katika maombolezo mazito ya kuondokewa na mpendwa wetu Dida Shaibu kuweza kutotoka dunia. So bana, mengi zaidi ambayo yameendelea kuhappen huko katika mitandao ya kijamii, na hapa nataka ufahamu kile ambacho marehemu amekiacha. Tunafahamu kwamba Dida alikuwa ni mpambanaji sana kuweza kujituma kufanya kazi. So bana, kuna mali ambazo Dida ameweza kuziacha, na hapo utafahamu ni mali ipi na ipi ambayo ameiacha kwa mwanae huyo Samira, ndugu kuweza kuziangalia mali za ndugu yao huyo Dida Shaibu mpaka pale mtoto atapokuwa mkubwa na kuweza kumkabidhi mali ambazo mama yake ameziacha. Baada tu ya kufikwa na umauti siku ya Jumamosi tarehe 4 ndiyo siku ambayo Dida aliweza kutotoka dunia. So bwana, hapa tutaangalia kile ambacho Dida amekiacha, mali zake halali ambazo alizipambania kwa jasho lake mwenyewe kuweza kujituma, kutafuta pesa na kuweza kuwekeza katika mambo tofauti tofauti ambayo tutaangalia hapa siku ya leo. Marehemu ameacha nini na nini, ameacha mali gani? Kwanza kabisa marehemu aliweza kuwa na magari mengi sana, alikuwa akiyatumia kwa ajili ya usafiri kama unavyoona hapo. Magari haya aina tofauti tofauti ambayo marehemu yalikuwa ni magari yake akiyamiliki mwenyewe, kutokana na pesa yake mwenyewe alikuwa akinunua magari kwa ajili ya kuweza kutumia katika mizunguko yake hapa na pale. Kama unavyoona hapo ni magari tofauti tofauti ambayo Dida alikuwa akiyamiliki. Mbali na hiyo, pia alikuwa na mjengo wake mmoja ambao huwa hapa aliweza kushare siku chache kabla ya kifo chake. Dida alikuwa akimiliki mjengo huu wenye thamani ya mamilioni ya pesa, kuweza kupambana kwa jasho lake na hatimaye akawa ameweza kuonyesha mjengo huu wa kifahari ambao ameweza kuuacha baada tu ya kuweza kufikwa na umauti. Hili ni jambo zito, jambo ambalo kiukweli mpaka sasa linahuzunisha sana kutokana na kifo cha Dida. Kimekuwa simanzi Tanzania nzima, haswa kwa upande wa habari za kuondokewa na mwanahabari mahiri kwelikweli ambaye alikuwa akitamba sana na kuringa katika utangazaji wake kuweza kunogesha vipindi mbalimbali ambavyo alikuwa akivitangaza huko katika Wasafi TV, kipindi cha Mashamshamu, kipindi hicho ambacho kilikuwa pendwa sana kwa mashabiki zake. So bana, hizi ni baadhi ya posti pamoja na picha mbalimbali ambazo zimeendelea kutendi katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Samira pamoja na mama yake huyo kipenzi Dida Shaibu. Enzi hizo za uhai wa mama yake walikuwa wanapendana sana. Mama alikuwa akimpenda kwelikweli mwanae huyo Samira, pia Samira alikuwa akimpenda sana mama yake huyo kipenzi Dida Shaibu, lakini Mungu amempenda zaidi na ndio maana mpaka leo hii hatuko naye tena Dida Shaibu kuweza kutotoka hapa duniani. Hizi ni habari kubwa ambazo zimeendelea kutenda katika mitandao ya kijamii kuweza kufahamu kiundani zaidi mali ambazo Dida ameziacha, kuweza kujua kile ambacho Dida amekiacha. Na hapa Dida alikuwa akimiliki duka lake hilo la nguo pamoja na vipodozi mbalimbali ikiwemo perfume, mafuta ya kike utayaona hapa humo ndani dukani mwake. Dida alikuwa pambanaji sana, mbali na kipaji cha utangazaji, lakini alijiingiza katika biashara mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha. Kama unavyoona hapa, hili ni duka lake hilo ambalo Dida alikuwa akimiliki enzi za uhai wake, duka ambalo lilijawa na mafuta mbalimbali, vipodozi vya kike pamoja na perfume, ikiwemo saa kama unavyoziona hapo, yani ni mapambo mbalimbali ambayo Dida aliweza kuyaweka hapo dukani kwake kwa ajili ya kuweza kuwauzia wateja. Duka lake hilo ambalo lilijawa na vitu mbalimbali haswa kwa upande wa wanawake, kama unavyoona kulikuwa na madela pamoja na vijora ambavyo Dida alikuwa akiviuza humo dukani mwake. Alikuwa ni mpambanaji sana, alikuwa akitafuta pesa kwelikweli, na ndio maana hata msiba wake umeweza Kuwaliza watu wengi sana, kwa sababu Dida alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa akijumuika na watu mbalimbali kuweza kuonekana mtu mwenye furaha sana, mwenye upendo pasipo kumbagua mtu yoyote. So bwana, hapa hili ndio duka lake, na kama unavyoona hili ni gari lake ambalo alikuwa akilitumia kwa ajili ya kuweza kutangaza bidhaa zake hizo za urembo, kuweza kupita maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutangaza biashara yake, pia kuweza kufanya mauzo katika hiyo gari lake ambalo aliweza kulibandi jina lake la Dida pamoja na mawasiliano. Mbali na yote, pia aliweza kumiliki Dida Pabu, alikuwa akimiliki pabu yake hiyo ambayo iliweza kupendwa na watu wengi sana. Mastaa mbalimbali walikuwa wakifika hapo kwa ajili ya kwenda kumuunga mkono Dida. Enzi hizo za uhai wake Dida alikuwa akipambana sana. Kama unavyoona hapa, hawa walikuwa ni wafanyakazi wake katika hiyo pabu yake ambayo aliita jina la Dida Pabu. Ni maarufu sana hapa katika jiji la Dar es Salaam kutokana na mastaa mbalimbali, wasanii walikuwa wakifika hapo kwa ajili ya kwenda kupata vinywaji, kwenda kutuliza mawazo, mpa company rafiki yao huyo Dida. Kiukweli Dida atakumbukwa kwa mengi sana. Ndugu, marafiki, jamaa wa karibu watamkumbuka sana Dida kutokana na upendo wake mkubwa ambao alikuwa nao. Na humu ndio ndani ya pabu kama unavyoona, alikuwa akiuza vinywaji mbalimbali, waini, pombe, kuweza kufanya biashara kwa ajili ya kuendesha maisha yake pamoja na kuweza kumsomesha mtoto wake huyo Samira. Kama ulivyoona hapo, Dida alikuwa ni mpambanaji sana, lakini hatuna la kusema wala hatuwezi kulalamika kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Hatimaye leo hii Dida hayuko tena machoni mwetu. Tulimzoea katika kipindi cha Mashamsham, lakini tena hatamsikia, sauti yake itabaki katika vichwa vyetu. Kuweza kumkumbuka sana Dida enzi za uhai wake. Alikuwa ni mwanamke shupavu sana ambaye alikuwa akipendwa na kila mtu. Hata Diamond Platnum aliweza kumpenda sana Dida kutokana na Dida alikuwa akijituma kwelikweli, alikuwa akifanya kazi kwa bidii kuweza kujituma sana kwa ajili ya kutafuta pesa. Mbali na yote, mtoto wake huyo Samira ndiye ana maumivu zaidi kwa sababu bado ni mdogo, alihitaji mapenzi ya mama, lakini leo hii tunapozungumza mapenzi ya mama, basi Samira hatayaona tena, itakuwa ni kama ndoto. Hayo yanaumiza sana. Dida alifanya kazi kwa bidii Wasafi Media. Aliweza kutambulishwa rasmi miaka ya nyuma kuweza kuingia katika media hiyo, na kipindi cha kwanza kukirusha kilikuwa ni Mashamshamu. Kipindi hicho kadri ya siku zilivyozidi kwenda kilianza kupendwa na watu wengi sana, na Dida aliendelea kujizolea umaarufu mkubwa sana kuweza kupendwa na watu, wasanii pamoja wafanyakazi wenzake hapo Wasafi Media. Kama unavyoona hapa, hata Zuchu alimpenda sana Dida, walikuwa ni marafiki ndakindaki. Ukimwona Dida sehemu, basi Zuchu na yeye utamuona kutokana na upendo mkubwa ambao Dida alikuwa nao kwa Zuchu. Kama unavyoona hapa, walikuwa wanapendana sana. Kiukweli Dida tutamkumbuka sana kwa mengi. Hatuwezi kulalamika kwa sababu ni kazi ya Mungu, kama nilivyokuambia kwamba Dida ametuacha wakiwa hatuna la kufanya, bado tunaumia katika mioyo yetu kutokana na kifo chake cha ghafla kuweza kutokea. So bana, hizi ni habari kiukweli ambazo mpaka sasa kila mmoja ameendelea kuhuzunika, kuweza kusikitika kwa kile ambacho kimeweza kutokea, kuondokewa na shupavu mwanamke jasiri. Alikuwa ni mpambanaji kwelikweli kuweza kutafuta pesa kwa jasho lake, alikuwa hana mbambamba kama unavyomuona hapa. Alikuwa pia ni mrembo kwelikweli, alipendeza sana kutokana na yeye jinsi alivyokuwa akijiweka, watu walikuwa wakimpenda sana Dida. Alikuwa ana furaha muda wote, alikuwa hajui kununa, alikuwa anacheka na kila mtu, uwe mkubwa uwe mdogo. Dida yeye aliweza kuheshimu kila mmoja ambaye aliweza kumuona mbele yake, na ndio maana kauli ya mwisho alimwambia mwanae huyo Samira kwamba aishi na watu vizuri, aheshimu mkubwa na mdogo, kila atakayemuona mbele yake Asimdharau, amheshimu, kuweza kumpa heshima kubwa. Hayo ndiyo maneno ya mwisho ambayo Dida aliweza kumuhusia mwanae huyo Samira, kuweza kumpa husia kwamba aishi na watu vizuri hapa duniani baada tu ya kuweza kuondoka mama yake huyo Dida Shaibu. Kiukweli mtoto amejawa na huzuni mkubwa sana, hajui la kufanya kwa sababu alizoea kuiona sura ya mama yake pia na kuisikia sauti ya mama yake. Leo hii hana la kufanya kwa sababu tayari hayuko naye tena. Mtoto amebaki mkiwa, mtoto amebaki na majonzi makubwa, hakuna wa kumfuta machozi, hakuna atakayeweza kuziba pengo la Dida Shaibu. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo leo tumekujuza kuhusiana na mali ambazo Dida ameziacha, na mali hizo ikiwemo magari pamoja na nyumba ya kifahari GOROFA, pamoja na maduka ya nguo kama ulivyoona hapo awali, pamoja na pabu ambayo alikuwa akimiliki. Mali hizo ni nyingi sana, na inasemekana kwamba mali hizo basi ndugu watazisimamia na mtoto ndiye atakayerisi mali za mama yake huyo Dida Shaibu. Kwa sasa hatopewa kwa sababu bado umri wake ni mdogo, hivyo atakapokuwa na kujitambua basi atakabidhiwa rasmi mali za mama yake huyo Dida Shaibu. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio mbalimbali. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine.